Mtazamaji wa Sema Africa TV, tayari tupo katika baadhi ya mabanda ya maonyesho, na hapa nipo na mama ambaye yeye ni mjasiriamali anayetumia udongo katika kutengeneza vitu vya asili ya Mzanzibari ambavyo vinatumika. Habari yako mama?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mariam Isa Hamisi kutoka katika kikundi cha Kamba Ndefu Group.
Kikundi cha Kamba Ndefu Group.
Naam.
Unaweza ukatuelezea kwa uchache tu hivi vifaa ambavyo vipo hapa mbele yetu, tukianza na hichi kietezo?
Sisi ni wasanii au ni watu wa vitu vya mkono tunaita handicraft. Kamba Ndefu sisi tunasanifu udongo kwa vitu mbalimbali, watu wengi wanatujua, lakini walokuwa wapi watumie nafasi hii kuona vitu vyetu, kutuelewa. Unajua sisi ni visiwa vya marashi ya karafuu. Kwa hapa tuko na vyetezo. Vyetezo hivi tunatengeneza kwa udongo. Unafinyanga udongo, ukikauka unachoma, na hivi viko. Sisi ni neutral, hatuweki sijui stone nini, ni watu wa kiasili. Kiko hivi tumekubuni kwa muundo wetu, kinavutia. Kwa hiyo tunashauri watu watumie mali ghafi za nchini mwetu.
Na hichi mama, unakuwa mnatumia mkono au kuna mashine ambayo mnatumia?
Ni mkono, hatuna mashine, tunatumia mikono.
Ni mkono. Okay. Haya, tuje hapa naona kuna mifuniko hii vipi hii imekaje?
Unajua huu ni mkungu. Zanzibar sisi tumezoea chakula tukipika lazima tupambie ili tupate makoko ya juu, ndo asili yetu, ndivyo tulivyolelewa na sisi hata tukiolewa tunafundishwa hivyo. Kwa hiyo huu ni mkungu, lakini pia hapa tunacho chungu. Chungu hiki kina nafasi mbili kwa sababu lengo ni maendeleo.
Ndio.
Kwa hiyo hapa tunakuwa tunaokoa mkaa au nishati yoyote ambayo unatumia, unaweza kupika mchuzi na mboga kwa wakati mmoja, ili mama aweze kujiendeleza na kazi zake, awe na nafasi ya kufanya mambo mengine, asiwe kila saa yuko jikoni anaepua mchuzi, baadaye anapika tena chakula. Kwa hiyo hapa anaweza kupika mboga mbili kwa wakati mmoja.
Okay. Na hichi hapa?
Hicho ni chungu chetu cha kiasili ambacho tumekizoea.
Ndio.
Unaona mfumo wake ni wa kawaida ambacho tumerisi kutoka kwa mabibi zetu.
Okay.
Kwa hiyo hiki ni chungu tunapikia mchuzi kama kawaida, kwa sababu tunakuwa tunashauri watu utumiaji wa vyakula ambavyo vyenye asidi asilia kama ndimu, limau, embe mbichi, hivi vinakuwa vina asidi.
Ndio.
Unaona? Sasa asidi hii inakuwa mara nyingi ikikutana na vyombo vya mabati, sifa ya asidi ni kutoboa bati. Kwa hiyo vile vipande vya mabati ukila mwilini mwako vinakusababishia vidonda vya tumbo, michubuko au kensa. Kwa hiyo ndio maana tumesia tuko hapa kwa kushauri watu watumie hivi vitu vya kiasili.
Mtazamaji ambaye anakuangalia sasa hivi nyumbani kwenye TV, unamshauri nini katika matumizi ya haya? Na je, unaweza ukafafanua kwa uchache bei za hivi vitu ili akija ajue kwamba naenda kununua kitu fulani?
Bei zetu ziko kawaida, yani wa mjini na shamba.
Ndio.
Tuna majiko ya 15,000, tuna majiko mengine tunakuwa tunauza 20,000, tuna mengine madogo tunauza 15,000. Lakini kwa wale ambao wako mjini hawajabahatika kuja hapa uwanjani Ghana, skuli hii ya Ghana hapa tuko huku, tuko tuna maonyesho Kariakoo ndani, kiingilio ni bure, wafike pale wakiuliza tu getini banda la Kamba Ndefu, wataonyeshwa na vitu vipo, watahudumiwa. Lakini kwa walio Mambo Sasa, makao yetu makuu ni Mambo Sasa, waje dukani kwetu jirani na tawi la CCM Mambo Sasa, tutawahudumia. Lakini kwa wenyeji wa wilaya ya Kati hii na Kaskazini, leo tupo skuli ya Ghana, waje tuwahudumie.
Mpenzi mtazamaji wa Sema Africa TV, huyu ni mama ambaye anatengeneza hivi vifaa unavyoviona mbele yetu kwa kutumia mkono, na hivi ni vitu ambavyo vinamtambulisha Mzanzibari katika utamaduni wake, ikiwemo mavazi pamoja na hivi vitu ambavyo vinatumia kwa udongo, ambapo wazee wetu wa zamani walikuwa wanatumia, na amefafanua vizuri faida ya hivi vitu. Yeye yupo hapa katika uwanja wa Ghana. Tunachokushauri wewe na wewe uje uonane na ununue. Ulikuwa na mimi Abdulrahman Makame, tukutane wakati mwingine. Asante.